Tunarudi kuwaletea mazoezi ya kupunguza uzito. Kipindi kilichopita tulijaribu kutoa awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu ya mazoezi ya kukata tumbo. Kwa siku ya leo tunakuja na mazoezi ya kupunguza uzito kwa ujumla. Hapa nitaonesha aina mbili za mazoezi tu ambayo ni ya kupunguza uzito. Ukifata vizuri ukazingatia kwa umakini sana, nina uhakika utapata faida nzuri ya kuweza kupungua uzito kama inavyostahili. Naomba tuende wote kwa haya mazoezi nitakayoyaonesha. Cha msingi unapaswa uzingatie maelezo sisi tunayokufundisha. Usiende kufanya vitu vya kwako ambavyo ni tofauti na mazoezi tunavyoyaonesha. Na zoezi haya yana faida kama ifuatavyo. Endapo utafanya mazoezi kama sisi tunavyoelekeza, matokeo utayapata ndani ya muda mfupi. Lakini ukikosea mfumo wa zoezi, basi ujue kwamba hutoweza kupata matokeo kama inavyostahili. Kitu kingine ni waombe, kwa kuwa ninaweka video kila mara kwenye channel yangu ya YouTube, basi ninachowaomba unajaribu kusubscribe, unagusa notification ya kengele pale, ili kila mazoezi nitakayokuwa nikiweka, kila video ya mazoezi nitakayokuwa nikiweka pale kwenye channel yetu ya YouTube huwa unapata, ili kuweza kuendelea. Kwa sababu mimi ninatoa haya mazoezi kwa mfumo. Yaani kwa mfano kama kipindi kilichopita nilitoa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu ya mazoezi ya tumbo. Sasa hivi nimekuja hapa, nimekuja awamu ya pili ya mazoezi ya kupunguza uzito. Kwa hiyo ndani yenyewe nitatoa kwa mfumo kwamba awamu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa hiyo ukigusa ile, ukisubscribe pale, ukagusa notification ya kengele, mazoezi yote nitakayokuwa nikiyaweka utaweza kuyapata kwa umakini zaidi. Twende wote niwaoneshe.